Kila jua linapochomoza huwa ni siku ingine murua kwa Olive kuchimba riziki, lakini masaibu aliyonayo yanamsononesha siku baada ya siku. Yeye ni mmoja wa wale wanaohakikisha kuwa mji wa Mumias katika kaunti ya Kakamega umeng'ara kwa kuufagia. Hata hivyo, ni kazi ambayo hakufikiria kuifanya, ikizingatiwa kuwa alihitimu na digrii ya sayansi ya wanahabari katika chuo kikuu cha Moi. Ugatuzi umekuwa kama jinamizi kwake, kwani inadaiwa kwa serikali za kaunti zilipochukua usukani mwaka jana, yeye na wenzake 90 walipigwa kalamu.
Wawakilishi wetu walipeleka hiyo malalamishi kotini. Koti iliamua na ikasema turudishwe kazi.
Baada ya kuwasilisha kesi mahakamani na kushinda kupitia kwa muungano wao, ilitakiwa warejeshwe kazini na serikali ya kaunti hiyo ya Kakamega. La kustaajabisha ni kwamba badala ya kupewa kazi waliokuwa wakifanya ama sawa na hiyo, wakapewa ile ya kufagia.
Wale nafagia wananiona mimi kama ni mtu sijaenda shule. Wengine makusudi tu wanatupa uchafu kwa sababu wanajua kuna yule atakuja kufagia. Lakini nafanya kazi.
Nyapola ambaye ana umri wa miaka 31 na ambaye ana watoto wawili hakuwa na la ziada ila kuichukua kazi hiyo japo shingo upande, ili apate riziki ya kukimu familia yake.
Hata kifagio natumia kufagia, mimi mwenyewe ndio nilinunua, imeisha, inafaa ninunue ingine. Sina gloves. Ikifika wakati wa kuzoa uchafu inakuwa ni ngumu.
Anadhani kuwa itakuwa bora iwapo atapewa kazi sawa na ile aliyosomea, kwani nia yake kuu ya kwenda chuoni na kuhitimu haikuwa kupata kazi hiyo ya kuwa mfagiaji.
Sina aibu kumention kuwa mimi nafagia, lakini najiuliza nikiapply hiyo kazi, employer wangu kweli atakubali experience yangu alafu ni aniite kwenda kufanya interview ya hiyo kazi? Hiyo ndio kitu inani demoralize kwa sababu experience yenye na gain hapa sijui kama in future itakuja nisaidia.
Juhudi zetu za kupata ufafanuzi kutoka kwa gavana wa Kakamega Wycliffe Ambetsa Oparanya ziligonga ukuta.
Leave that for another day.
Haijulikani ni kwa nini serikali hiyo ilichukua hatua hiyo ambayo kwa kiwango fulani ya kuvunja moyo, iwapo kweli anayosema Olive yana mashiko. Victor Wetende, Citizen Nipashe.